Naitwa Dr. Joachim Kilemile, ni daktari bingwa wa magonjwa ya macho hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kumekuwa na taarifa, wizara wameizungumzia hivyo, taarifa ambayo inaendelea kuhusu ugonjwa wa macho ambao huku mtaani unafahamika zaidi kama red eyes, na sisi wataalamu tunatumia jina la keratoconjunctivitis na ni viral keratoconjunctivitis. Ugonjwa huu kwa asilimia kubwa hauchagui. Unaweza ukampata mtoto, unaweza ukampata kijana, unaweza ukampata mtu mzima, hata mzee. Ugonjwa huu asilimia kubwa unasababishwa na virusi. Virusi hivi kwa kitaalamu vinaitwa adenovirus, na ugonjwa huu unaweza ukachukua siku 5 toka umepata virusi hivi. Inaweza ikafika hata siku 14 mtu akaanza kuonyesha dalili. Ni ugonjwa ambao unakuwa na dalili zifuatazo. Unaweza ukawa na dalili zote au baadhi ya hizi, na unaweza ukawa ni macho yakavimba, hasa vifuniko vya macho vikavimba. Mwingine anaweza ukavimba sana, ukavimba kidogo, mwingine mwanzoni isionekane kabisa kama vifuniko au tunaita hizi vinavyofunika macho vikavimba. Lakini mwingine anaweza akaamka asubuhi kwa sababu ya uchafu unaotoka, kope zikagandana mpaka akashindwa kupata ugumu wa kufungua kope. Lakini jicho linakuwa jekundu, na mara nyingine linaweza likafika hatua mtu akiliangalia anaona kama ni jicho ambalo limevilia damu. Jicho hili pia mtu anavyokuwa anachezesha ile gololi anaweza akahisi maumivu na akahisi dalili kama kuna mchanga mchanga, mwingine akahisi mwanga unavyokuwa mkali linashindwa kuvumilia. Machozi yanaweza yakawa yanatoka pamoja na uchafu, unaweza ukawa mweupe, unaweza ukawa pia uchafu ule una rangi ya manjano kidogo, na unaweza pia uwezo uono ukapungua kwa kiasi fulani pia. Lakini mgonjwa huyu anaweza akaonyesha dalili zingine ambazo kimsingi haziko moja kwa moja kwenye macho, na inaweza kama mtu akajisikia kuchokachoka, maumivu hasa ya kichwa. Hizi ni dalili ambazo homa zinaweza zikaambatana na ugonjwa huu, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali ni ugonjwa wa virusi. Ugonjwa huu una uwezo wa kupata ukaanza na jicho moja, lakini mara nyingi unaweza huwa unaathiri macho yote mawili, na ni ugonjwa ambao unasambaa na kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Unaweza ukampata mtu mmoja katika familia akapata mtu wa pili. Kwa ni ugonjwa ambao ni muhimu sana tukajifunza pia namna ya kuuzuia. Kwa swali unaweza unayenitazama ukauliza, je, ugonjwa huu unaweza ukajikinga nao? Jibu ni ndio. Cha kwanza tunapozungumza kujikinga nao au kuuzuia usiweze kuenea, cha kwanza ni kukata ule mnyororo ambao unaweza kusababisha ukamwambukiza mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Lakini pili ni kupunguza yale maambukizi. Unaweza ukafanya yafuatayo. Jambo la kwanza ni kupunguza uwezekano wa mikono kwenda kwenye macho, kwa sababu utakavyokuwa umeshikana, umesalimiana na mtu ambaye ana shida hiyo, ambaye aligusa kwenye macho, na wewe ukipeleka mikono ni rahisi ule ugonjwa kuweza kukupata. Kwa tunapunguza pia kusalimiana katika mazingira hayo ambayo watu wanapata kuugua. Unaweza mkapeana hata viwiko hivi, ikawa ni vizuri kabisa. Tunashauri pia kunawa na maji pamoja na sabuni, hasa pale mnapokuwa na mtu ambaye aidha katika familia au katika mazingira ambayo kuna mwingiliano, mkanawa na maji na sabuni vizuri. Lakini pia ni muhimu pia kupunguza kuweza kushirikiana vitu ambavyo vinahusisha eneo la uso, kwa mfano leso, kitambaa kile cha kufutia, hata kama ni taulo, vipodozi ambavyo mtu anatumia. Hivi ni vitu ambavyo tunashauri uweze kuvipunguza. Kwa hiyo lengo ni hasa kukata ule mnyororo na kupunguza maambukizi. Lakini pia huu ugonjwa, swali la pili, unaweza ukasema ugonjwa huu unatibika? Kwa ufupi ni kwamba ugonjwa huu ni wa virusi, una uwezo wa kupona wenyewe. Ndani ya wiki 2 unaweza ukapona, unaweza ukaenda wengine mpaka hata wiki 6. Maana yake ni mwezi na nusu hapo. Ni ugonjwa ambao kimsingi ni muhimu pia kwenda hospitalini kwa sababu unaweza ukapata tiba sahihi. Hapa tunazungumzia zile dalili za tiba, zile dalili ambazo unaweza ukatibiwa nazo. Lakini jambo la pili, ukionana na mtaalamu ni rahisi si tu kukupa tiba, lakini atakuchunguza na kukupa tiba sahihi. Lakini jambo la pili ni kupunguza madhara ambayo yanaweza yakatokana na ugonjwa huu. Lakini tatu ni kupunguza kuweza kushare dawa, kushirikishana zile dawa, kwa sababu kuna mtu alikuwa anatumia dawa hii hospitalini na mwingine au amepewa dawa hii mkaanza kutumia. Ukweli kabisa ugonjwa huu unaweza ukaathiri hata kioo cha kuonea, na kuna baadhi ya dawa ukitumia unaweza ukaathiri kioo cha kuonea hata ukakuletea upofu kabisa. Kwa hiyo hatushauri utumie dawa bila ushauri wa daktari, bila ushauri wa mtaalamu hasa ambaye anahudumu katika eneo la macho. Kwa hiyo ni muhimu ukaenda katika kituo ambacho ni karibu na wewe, ukaweza kuchunguzwa na ukapata tiba kulingana na ugonjwa na hali ulionayo, lakini utapata elimu zaidi. Na ugonjwa huu mara nyingi kama nilivyosema ni virusi, lakini mara nyingine unaweza ukapata maambukizi mengine ya bakteria. Ndio maana tukasema ni muhimu kwenda hospitalini, unaweza maambukizi mengine yakajichanganya na virusi, kwa hiyo ukapata pia tiba sahihi. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana na kuwaambia kwamba bado tunaweza tukajikinga na ugonjwa huu, tukajiepusha nao, tukakata mnyororo, na hata hivyo ugonjwa ukazidi kupungua kwa kasi zaidi, na hatimaye tukarudi katika mazingira ambayo ugonjwa huu haupo kwa wingi tena. Asante sana.